Maana unastahili. Baba wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Wakati Baba tunapoenda kusikia neno lako, naomba Bwana ukanene nasi, nasi tutakubariki na kukuinua. Roho wako aweze kuwa msaidizi, nami nitakushukuru na kuliinua jina lako ukiwa umeketi pahali pako pasiri. Roho wako akachukua usukani kwa walio katika nyumba hii na wanayesikia katika mitandao ya kijamii. Bwana ukazungumza na wao, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru pamoja na kuamini.
Amen.
Amen. Kwa hivyo asubuhi ya leo tunaenda kusikia neno la Bwana kutoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza 14 kuanzia mstari wake wa 6. Leo tunaenda kusoma ama kuangalia Bwana anaweza kuokoa kwa uchache ama anaweza kuokoa hata kwa watu wengi. Kwa hivyo leo tunataka kuangalia mtu aliye Bwana aliyetumia kuvamia maadui wakiwa watu wawili na mambo makubwa yakafanyika kupitia wao. Kwa hivyo tunasoma kuanzia mstari wake wa 6, 1 Samuel 14, kuanzia mstari wake wa 6 hadi mstari wake wa 13. Naomba Baba tusome.
Samueli wa kwanza 14 kutoka mstari wa 6. Nitasoma mstari wa 6. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiotahiriwa. Yamkini Bwana atatutenda kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wingi au kwamba ni kwa wachache.
Wachie hapo kidogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaangalia mtu aliyekuwa anaitwa Jonathani ambaye ni kijana wa Sauli. Yeye alikuwa mtu shujaa, akasikia wakiwa kwa kambi atoke pamoja na mbeba silaha wake wakavamie maadui. Maandiko yanasema ya kwamba akamwambia, yamkini Mungu anaweza akaokoa kwa wingi ama kwa uchache. Yeye akajaza, akiwa amejazwa na Roho wa Mungu, akasema tukawavamie maadui ama tukawashukie maadui, maana Mungu anaweza kuokoa kwa uchache au kwa wingi. Kwa hivyo leo tunataka kujua, wewe unapojazwa na Roho wa Mungu, unapopatiwa direction na Roho wa Mungu, hata mkiwa wachache ama mkiwa wengi, Mungu anaweza akafanya mambo makubwa. Tuendelee.
Mstari wa 7. Na huyo mchukua silaha akamjibu, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Angalia, mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako.
Amen. Bwana asifiwe. Ni vizuri kutembea na mtu ambaye mko na roho moja na yeye ama mko na spiriti moja na yeye. Maana Jonathani alipoambia mbeba silaha wake tushuke, hakung'ang'ana na yeye, hakumuuliza maswali. Alimwambia roho yangu ni kama roho yako na roho yangu itakuwa pamoja na wewe. Hakumuuliza Jonathani, amuuliza mbona tunashuka kwa kambi ya maadui sisi wawili, mbona twende tukavamie na ilihali hatuambii wanajeshi wenzetu, twende tukiwa kikosi. Akawa wako connected na mbeba silaha wake. Mtu mnayetembea na yeye naye ni mtu wa muhimu sana. Mkiwa mnatembea na roho moja ama mnakuwa na connection moja na Ya Mungu, muwe ni mtu mnaendeshana na yeye. Ukimwambia twende, ninasikia msukumo wa kufanya jambo, hakuna mang'ang'ano. Lakini mnashukuru Mungu kwa hii kijana aliyekuwa anabeba silaha za Yonathani, akamwambia twende, fanya kama unavyosikia kwa moyo wako. Mimi na wewe ni kitu kimoja, moyo wangu ni kama moyo wako. Akawa wako connect, na walipotoka kwa kambi walikuwa na umoja, walikuwa na nia moja na lengo moja, na hawakuwa na shaka. Wao wawili hawakuangalia nyuma, hawakuangalia kambi wako na wanajeshi wangapi, hawakumuuliza maswali, alimuuliza twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Somee yote.
Ndipo Yonathani akasema, tazama sisi twawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Verse 9. Nao akituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie.
Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema, hebu rudia mstari wake wa 8.
Ndipo Yonathani akasema,
Ndipo Yonathani akasema,
tazama tusiwavukie watu hawa, tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao.
tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao. Wakasema tutawavukia na tujidhihirishe kwao, kumaanisha hawakwenda wakiwa wamejificha, walitokea na wakajidhihirisha, wakasimama mahali wanaonekana na maadui zao. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani akamwambia mchukua silaha wake, twende tusimame tujidhihirishe kwao.
Nao wakituambia hivi,
Nao wakituambia hivi,
ngojeni hata sisi tuwafikirie.
ngojeni hata sisi tuwafikirie. Sikia vizuri hapa, maandiko yanasema, ama Yonathani akamwambia, kuna communication alikuwa anatafuta ya mbingu ya kuthibitisha ya kwamba wako na Mungu wanaposhuka kwa vita. Akamwambia, wakituambia hivi,
Ngojeni hata sisi tuwafikirie.
ngojeni hata sisi, yani watakaposimama maadui wawaone, wawaambie ngojeni sisi tuwafikirie, tujipange.
Tujipange.
Yani alikuwa na ishara mbili, akawaambia watakapotuambia ngojeni tujipange tuwafikirie ama tuwafikie. Hiyo ni ishara ya kwanza.
Ndipo tusimame pale pale mahali petu, tusiwapandie.
Ndipo tusimame mahali pale petu na tusifanye nini?
Tusiwapandie.
Tusiwapandie. Ishara ya kwanza akasema ya kwamba watakapotuambia wacha tufike kwenu, hapo hatutaondoka, maana tutajua hapo hatuko kwa line. Bwana asifiwe. Akamwambia akituambia hivyo tutasimama na hatutaenda kwao, wala hatutaendelea na vita. Bwana asifiwe.
Amen.
Ishara ya pili,
Lakini wakisema hivi,
lakini wakisema hivi,
haya ninyi tupandieni sisi,
nyinyi tupandieni sisi,
hapo ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hii itakuwa ndiyo ishara kwetu.
hapa watakapotuambia haya tupandieni, hapo sisi tutachukua hatua ya kupanda, maana tutajua Bwana amewatia mikononi mwetu. Hapo ishara ni mbili. Akamwambia watakapotuambia wao wakuje kwetu, sisi hatutaondoka, maana tutajua hapo hapo network hakuna ya mbingu. Lakini watakapotuambia nyinyi kujeni mtupandie sisi, hapo Tutajua Roho wa Mungu amewapatiana mikononi mwetu. Bwana asifiwe. Jonathani akawa kuna mambo alikuwa ameambia Mungu, ameambia mchukua silaha wake. Ishara mbili ile tutakayetambua kama Mungu ako pamoja nasi ama kama Mungu hataki kutupatia maadui. Ishara ikawa mbili. Watakapotuambia kujeni, tutajua hapa mambo line haiko sawa, lakini wao watakapotuambia kujeni, basi tutajua Bwana amewapatiana mikononi mwetu.
Basi hawa wote wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti.
Hao watu wote wawili, Jonathani na msukua silaha wake, wakajidhihirisha kwa watu wa Wafilisti.
Na wale Wafilisti wakasema,
Na wana wa Wafilisti wakasema,
Na wale Wafilisti wakasema,
wale Wafilisti wao wakasema,
kumbe wale Waibrania watoka katika mashimo waliojificha.
kumbe hao Waebrania ama hao wametoka katika mashimo waliojificha. Unajua, walipojidhihirisha hao maadui waliona kana kwamba hao watu walikuwa wamejificha, na sivyo ilivyokuwa.
Nao watu wa ngomeni wakamjibu Jonathani na mchukua silaha zake,
Nao watu wa ngomeni wakamjibu Jonathani na msukua silaha zake, wakasema,
wakasema, haya, ninyi pandeni juu hapa tulipo,
haya, nyinyi pandeni hapa tulipo, ujue ya kwamba wao wanawangojea, wao wanawaona na wanawaambia pandeni,
na sisi tutawaonyesha jambo.
na sisi tutawaonyesha jambo. Walikuwa ni moja kwa moja, wakawaambia we nyinyi pandeni, nyinyi tutawaonyesha jambo.
Yonathani akamwambia yule mchukua silaha aliyemchukulia silaha zake,
Jonathani na yeye ako na kijana shupavu yule aliyebeba silaha zake, akamwambia,
haya, panda nyuma yangu,
we panda nyuma yangu, uwe hapa,
kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Israeli.
maana Bwana amewatia mikononi mwa Waisraeli. Jonathani ni mtu mmoja na msukua silaha, lakini anawakilisha wana wa Israeli. Anasema Bwana atakuwa amewatia hao watu mikononi mwa Waisraeli. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shika hii kitu vizuri.
Basi Yonathani akapanda kwa mikono na miguu yake,
Jonathani akapanda na mikono na miguu yake. Ni kumaanisha hapo kulikuwa kamlima. Maana unapotumia mikono ukipanda mahali ni kumaanisha hapo ni kamlima sharp.
na mchukua silaha nyuma yake, na hao watu wakaanguka mbele ya Yonathani, na yule mchukua silaha zake akawaua nyuma yake.
Na Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia walipopanda watu Jonathani na msukua silaha wake, Bwana akawaangusha watu mbele ya Jonathani, watu wakaanguka, na msukua silaha wake akawaangamiza ama akawaua. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanatuambia ya kwamba wana Jonathani aliposimama akasikia kuwavamia maadui, hakungojea kupanga kikosi, lakini maandiko yananiambia aliambia msukua silaha wake, naye msukua silaha wake akawa na roho kama yake. Bwana asifiwe.
Amen.
Na maandiko yananiambia ya kwamba walipopanda juu, na ni watu walikuwa wanangojea wakiwaambia kujeni tuone, Bwana akawapatiana mikononi mwake, nao wakaanguka mbele za Jonathani. Walikuwa wanaanguka, msukua silaha wake naye anaua. Bwana asifiwe. Ni nini tunataka kujifundisha kwa neno la siku ya leo? Ni kuwa na roho wa Mungu, kuwa una connection na Mungu, kuwa unasikia kwa Mungu, ili unapovamia ufalme wa giza unakuwa na Tuwashukie. Ni kitu gani kinakusumbua wewe? Simama ukishukie na uweze kukiangamiza, kwa sababu ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Jonathani akajaza, akajua nikiwa na Mungu, Bwana akiwa upande wetu, hakuna kitu chochote kitakachosimama. Ukiwa na confidence, ukiwa na hakikisho kutoka kwa Bwana, ukisimama katika nyumba ya Mungu, hata kama hamuna mchungaji, hata kama hamuna washirika wote, mnaweza kusimama watu wachache, msimame kwa sababu ya Mungu, nyumba ya Mungu, na Mungu afanye mambo makubwa. Usimame kwa sababu ya familia yako na Mungu afanye mambo makubwa. Usimame kwa sababu ya jamii yenu, kwa area yenu, na Mungu afanye mambo makubwa. Jonathani akamwambia, Bwana amewapatiana hao watu mikononi mwa Waisraeli. Kwa hivyo Bwana akutumie, Bwana akutumie ufanye mambo makubwa. Uwe na hakikisho ya kwamba tukiwa na Kristo ambaye ni Mwokozi wetu, ako na uwezo wa kutupigania, ako na uwezo wa kusimama na kufanya mambo makubwa. Akamwambia ishara ni mbili. Tutakapowaambia tukuje, wache tukuje, tutajua hapo sio kuzuri. Lakini watakapotuambia kujeni, tunawangojea. Ni kitu gani kinakungojea kikisema ya kwamba kitakuangusha? Ni kitu gani kinakungojea kikisema wacha tukaangalie tuone katafika wapi? Wewe usiogope, simama imara ukiwa na Mungu, uvamie hiyo sauti, uvamie hiyo mipango na uweze kuiangusa na uweze kusonga mbele, maana ukiwa na Mungu yote yanawezekana. Bwana asifiwe. Yote yanawezekana kupitia Kristo anayetutia nguvu. Jonathani akatambua hilo na akashtoka pamoja na msukua silaha wake. Na unajua ilikuwa sio kawaida wanajeshi wawili watoke kwa kambi waende kwa kambi ya maadui wawavamie. Hapana, hauwezi ukaona wanajeshi wawili katika nchi ya Kenya wanatoka wanavamia nchi tuseme ya jirani. Ni mambo magumu. Lakini hapa Jonathani wakatoka, akasikia mfanya mbeba silaha wake anamwambia, fanya kama roho yako iwazavyo, ama vile roho yako unasikia ufanye hivyo. Mimi na wewe ni kitu kimoja. Bwana asifiwe. Na waliposhuka watu wa Wafilisti wakaanguka mbele ya Jonathani. Ukisoma hapo nyuma, maandiko yanasema yale waliotenda mambo ya kuangamiza na kutawanya Wafilisti kwa Israeli, wapelelezi wa Sauli wakapokea habari kuna uvamizi umefanyika kwa Wafilisti. Wakauliza kumeendaje? Wakasema kikosi kizima kiitwe. Jeshi lote likakusanywa kwa kambi, wakaambiwa wahesabiwe. Walipohesabiwa, kumbe Jonathani na msukua silaha wake hawako kwa kambi. Bwana asifiwe. Maandiko yanatuambia wao na wao wakawafuatia wakawaangamiza. Kwa hivyo unapokuwa na roho wa Mungu, Bwana akikuhimiza kuvamia ufalme wa giza, akikuhimiza kufanya jambo, usiwe unangojea ati ningojea kikosi kizima. Hapana, Bwana amekutia msukumo kufanya kazi yake. Bwana amekupatia msukumo ili apiganie mtu fulani na anataka kukutumia. Kwa hivyo sio lazima ungojee watu wote. Bora Bwana amekuhimiza, wewe fanya kama vile Bwana anakueleza.
Naye Bwana atatenda mambo makubwa. Unaweza kuwa umeimishwa, wewe ombea mtu fulani, kuna shida inamkumba, kuna mambo Bwana anataka umpiganie vita katika ulimwengu wa roho. Wewe simama katika Bwana, simama uombee ndugu yako, simama uombee dada yako, simama uombee kanisa la Mungu. Bwana naye ataonekana na atapatiana kwa mikono ya wateule. Bwana asifiwe. Jonathani akawa na roho, msukua silaha wake naye akaenda pamoja. Ni vizuri mnapofanya kazi kwa umoja, ni vizuri unapofanya kazi na kuhani wako, ni vizuri mnaposikilizana. Akikwambia unasikia, akikwambia ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kusimama kwa Bwana. Wewe wacha na kielele, uwe msikivu, usikie, naye Bwana ataonekana na atapatiana ushindi. Mungu anapenda umoja. Mungu anapenda watu wako na roho moja na nia moja. Wakati mnaposimama mkiwa na lengo moja, mkiwa mko na kusudi moja, Bwana atafanya na atapatiana ushindi. Bwana asifiwe. Maandiko yananiambia, akamwambia roho yangu ni kama roho yako, fanya usikiavyo kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Yule kuhani Bwana amepatiana, kuna vitu anataka uombe, tuombee, tusimame kwa Bwana, tupigane vita, maana maandiko yanatuambia vita vyetu sio vya mwili na damu, bali ni vita vya kiroho. Kwa hivyo tunapigana vita vya kiroho, na tunapopigana vita vya kiroho ni lazima tuwe na lengo moja, tuwe na nia moja, ili tukaweze kufanikiwa kwa vita. Jonathani wakatoka wawili, wakafanya mambo makubwa, maadui wakaanguka. Kwa sababu gani? Ya umoja. Kwa hiyo kazi ya Mungu inahitajika kufanyika kwa umoja. Kazi ya Mungu inahitajika kufanyika watu wakiwa pamoja, watu wakiwa wanako na lengo moja. Yale yote wataombea yatafanikiwa. Vile vita wanachotaka kupigana wataweza kufanikiwa.
Amen.
Jonathani, maadui wakaanguka. Wakati tunaposimama kwa umoja, maadui wataanguka na wataangamia, maana tuko na Kristo anayetutia nguvu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tusimameni, tuwe na umoja, tuwe na nia moja, tuwe na lengo moja, tukafanye kazi ndani ya ufalme wa Mungu. Vita, maadui wakasikia impact. Kwa hiyo kuna maadui wanasimama kwa ufalme kupinga, na wakati tuko na umoja tunafanya mambo makubwa. Tusiwa tunapigana sisi kwa sisi, vita vitakuwa ngumu kupigana. Lakini wakati tuko na umoja, Wakristo wako na umoja, mambo makuu yatatendeka. Lakini adui la mbinu anatumia sana ni kutawanya watu. Huyu anakuwa na mambo yake, huyu anakuwa na kupinga, huyu anakuwa sasa hapo mmewezwa. Lakini hapo watu wawili wanatoka na wanaambiana, Bwana amepatiana kwa Waisraeli, amepatiana ushindi kwa Waisraeli. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanajivuna ati Bwana amepatiana sisi ni mashujaa. Hapana, alikuwa Jonathani anajua hii vita Mungu amepigana sio kwa sababu Jonathani mimi nipande cheo. Hapana, amepigana kwa sababu ya wana wa Israeli. Akasema Bwana amepatiana mikononi mwa Waisraeli, amepatiana Wafilisti mikononi mwa Waisraeli. Ni kwa sababu gani? Yeye alikuwa anajua akisimama, amesimama kwa sababu na Waisraeli. Unaposimama, simama kwa sababu ya ufalme wa Mungu, sio kwa sababu yako kibinafsi. Hapana, vita sio vyako, ushindi sio wako, ushindi ni wa Kristo ambaye anayetutia nguvu. Kwa hivyo tuwe na imani, tuwe na umoja tunaposimama kwa kanisa, tunaposimama kufanya kazi katika ufalme wa Mungu. Sio sisi, hakuna kitu chetu, sisi ni chombo. Yule anapaswa kuchukua sifa zote ni Baba anayetutia nguvu, anayepigania wateule, anayepigania Wakristo. Kwa hivyo tusimameni ili tukaweze kuweka tumaini letu kwa Bwana, ili tukaweze kuwa na umoja, ili tukaweze kuwa na lengo moja, naye Bwana majeshi atafanya kazi na atafanya mambo makubwa. Kwa hivyo adui asikutishe. Anaposimama, anapokuambia kuja uone, ukiwa na Kristo usiogope, maana Bwana yuko upande wako. Ukiwa na Kristo usiogope, maana vita sio vyako, bali vita ni vya Bwana. Jonathani wakapanda. Unajua ni kitu sio rahisi. Watu wakiwa kwa kambi wanakuambia panda, wakiwa wanangojea. Bwana asifiwe. Na wao umejaza, na ni watu wawili. Na unajua katika mpaka kulikuwa hata kwa mpaka hii ya hii nchi kunakuwa na kikosi kikubwa. Kwa hivyo wakati watu wanawaambia kujeni, ni watu walikuwa wanawaona, na walikuwa wengi wale walikuwa wanaongojea, lakini kwa sababu ya roho ya Mungu, roho wa Mungu wakapanda. Sio kusema walikuwa walikuja kigafla bila kuonekana. Hapana, wanaonekana. Wakati Bwana anakuinua wanakuona, wakikungojea wasikutishe, maana yule amekuinua, yule amekutia nguvu ni Mungu asiyeshindwa. Atakushindania na atakupigania. Kungojewa utangojewa, kuonekana utaonekana, lakini ukiwa na Mungu hakuna kitu wanaweza kukufanya maadui. Bwana asifiwe. Walipopanda tu watu wanaanguka, wanaanguka. Yule mchukua silaha wake ni kumalizia, kumalizia. Bwana asifiwe. Wacha maadui wako wakaanguka mbele zako na wakaweze kuangamia. Kuanguka, kuanguka. Chukua silaha naye kumalizia, kumalizia, kumalizia. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusimameni ili tukatarajie kutoka kwa Bwana, ili tujue vita vyetu sio vyetu, bali vita ni vya Bwana. Wacha vita unavyoviona, Bwana akupiganie, Bwana akushindanie, Bwana akutie nguvu, na Bwana akakupatia ushindi kwa chochote unachokifesi kwa maisha yako, kwa familia yako, kwa nyumba ya Mungu. Simama imara kama Jonathani, Bwana naye ataonekana na atatenda mambo makuu. Bwana majeshi wabariki na watende mema. Kwa hivyo tunapoenda kuomba, kabidhi Yesu maisha yako. Kubali Yesu akuongoze. Kubali Yesu awe kiongozi wako. Vita hauwezi ukapigana kama huna Mungu. Vita hauwezi ukapigana na ufalme wa giza kama una Kristo ambaye anakutia nguvu. Kristo naye anapokelewa kupitia imani. Unaamini mabadiliko, unaamini kuokoka, naye Bwana anakuokoa na anakutenda mema. Kwa hivyo nataka urudie hiyo ombi nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Baba, nimetenda dhambi na kutengana na wewe. Naomba Bwana ukanisamehe, ukanivuta katika kitabu cha mauti, ukaniandike katika kitabu cha uzima. Ninakataa shetani, ninakukubali Yesu uwe Mwokozi na mkombozi wa maisha yangu. Kutoka siku ya leo, Bwana nielekeze, Bwana nifundishe. Nilikuwa nikitembea kwa njia zangu mimi mwenyewe. Naomba Roho wa Mungu unisaidie ukanielekeze.
Kutoka siku ya leo ninakataa mipango yote ya yule adui na kuomba Yesu uwe kiongozi na mwokozi wa maisha yangu. Nikupitia jina la Yesu naokoka na kuamini. Amen. Kwa hivyo enda kanisa nayeabudu Mungu kwa roho na kweli, na ukiwa area hii ya Muringene, tuko hapa Muringene. Mungu amani awabariki na watende mema. Wacha tushukuru kwa sababu ya neno. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya neno lako, liko hai na liko na nguvu. Bali maandiko yanatufundisha ya kwamba Bwana, naweza ukaokoa kwa uchache, naweza ukaokoa kwa wingi. Bwana, tunaomba ukatupiganie, ukatushindanie wanayotupinga, wanayotuinukia, Bwana ukatupiganie kupitia jina la Yesu. Kila mipango yao tunasambaratisha na kuanguza katika jina la Yesu. Mipango miovu kinyume na kanisa la Bwana tunaipinga na kuiharibu katika jina la Yesu. Baba, tunaomba mchana wa leo Roho wako akatusaidie na akatupiganie katika jina la Yesu, mwana wa Mungu uliye hai. Baba, tunakushukuru na tunasema asante. Neno lako likaweze kuwa uhai kwetu, nasi tutakushukuru na kulitukuza jina lako, na ni kupitia jina la Yesu tunaomba kushukuru hata na kuamini. Amen. Kwa hivyo tutakuwa kuanzia ibada saa 4 na tutakuwa live katika neno la Bwana saa 4:30. Karibuni sana tukasikie neno la Mungu tukiwa pamoja, na Mungu wa amani awabariki na watende mema. Amen.